Mtazamaji wa Sibuka TV, karibu katika kipindi chetu cha jamii na maadili. Nikiwa katika mwendelezo wa somo kuhusu malezi ya vijana. Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli, Mwanza. Kabla sijaendelea, nadhani kuombea itakuwa busara zaidi. Baba Mungu mtakatifu, niko mbele zako kushukuru kwa nafasi hii ambayo umenipa mimi na mtazamaji wangu. Tuko mbele zako kukusikiliza, unasema nasi ukinitumia kama chombo chako tu. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, utufundishaye tupate faida, sema nasi, maana hili somo la malezi ya vijana ni somo nyeti sana, ni somo kubwa. Tunahitaji kujua mambo mengi kuhusu kijana, na sasa tunajiachilia mikononi mwako. Sema nasi, maana tuko tayari kukusikiliza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina, amina. Kwa hiyo mambo ya utangulizi kwamba vijana wako kwenye makundi ya umri. Kuna umri wa kijana kabisa sasa ambaye nadili naye ni ambaye yuko kwenye ujana wa kutaka kuoa, ujana wa kutaka kuolewa, yaani wamefikia wakati huo. Kijana chini ya hapo au kijana zaidi ya hapo, mi nadhani sitakuwa na ujumbe wake mkubwa. Leo nitakwenda kuongelea habari ya hao vijana ambao kama ni binti kama ni mvulana amefikia umri wa kupata mwenzi wake. Kwa hiyo kijana kwa vyovyote vile akifikisha umri wa miaka ya kuoa, kama ni mvulana 25 mpaka 35, ni ushauri wangu wa bure tu, wala sio sheria. Ushauri wangu kijana wa miaka 25 mpaka 35 anakuwa na busara tayari ya kuweza kutawala mji, na kama ni binti amefikia wakati wa kuolewa, mimi binti nampa kuanzia miaka 20 mpaka 25 au 20 mpaka 30. Binti huyu atakuwa tayari anaweza ataka akajua ndoa maana yake nini, na sio hivyo hata kiafya, maana yake binti tunatarajia muda sio mrefu baada ya kuoana na mwenzake atapata watoto. Sasa binti akiolewa katika umri mdogo, na ndio maana serikali sasa hivi inapiga kelele kuhusu ndoa ano mimba za utotoni. Sasa mtoto akishakuwa anaitwa mtoto na ni binti, lakini unajua nasema hivyo kwa sababu miaka 18 iliyotajwa na serikali kwamba ni mtu mzima huyu, zamani ilikuwa hivyo, maana mabadiliko yametokea. Watu wanaposema mabadiliko ya tabia nchi, mimi naipeleka mpaka huku sasa, maanake watoto au miaka yangu mimi nikiwa kijana, ukiona binti wa miaka 18 ni mama kabisa. Sasa mabadiliko haya yalivyotokea, unakuta hata akikwambia binti na miaka 18 unaweza ukabisha ukafikiri 14. Kwa hiyo mimi 18 nadhani tusogeze, mimi nimewasogezea 20 mpaka 30, binti anaweza akaamua kuolewa. Kama akipata mwenzake aolewe. Chini ya hapo itakuwa ni ndoto, ni ndoa za utoto utoto tu hivi, utoto utoto, ambayo itakwenda kuharibu hata amani ya ndoa yenyewe. Kwa hiyo mnisikilize kwa makini, naanza kwa gea hiyo au naanza hivyo, lakini naposema wawe katika mpango wa kuoa au kuseme vya yani kuchukuana kama mke na mume, ni lazima walijue neno hilo kwamba ni mpango wa Mungu. Ndoa ni mpango wa Mungu. Sasa hivi hawajaoana, hawajaishi pamoja. Kama wanaishi pamoja kinyemela, mimi hainihusu. Mimi nazungumzia hii rasmi katika mpango wa Mungu. Inabidi wajue kabisa huu ni mpango wa Mungu kabisa. Kwa hiyo somo la leo ni kijana na mpango wa ndoa. Kijana na mpango wa ndoa. Hilo ndio somo la leo. Kijana nataka nimwelekeze hapa, amefikia umri sasa wa kuingia kwenye ndoa, afanyeje? Maana asipoelekezwa ndio hayo tunayoyaona, watu wanachukuana, alafu nimekuwa na mahusiano na kaka fulani, huu ni mwaka wa pili, naona siku hizi amekuwa mjanja, wala nikipiga simu apokei. Nimekuwa kwenye mahusiano. Sasa ukifuatilia mahusiano ni uzinzi na uasherati, ni Sio uzinzi, actually ni uasherati, maana wote ni watoto. Mahusiano yapi? Mvulana na msichana, mahusiano gani? Alafu mahusiano ambayo wazazi hawajui, kiongozi wa dini hajui, hayo ni shetani amewaweza hapo. Sasa mimi siko huko, na Mungu aliliona hilo, ndio maana akasema nitakupa andiko hapa. Wakati ukifika na kijana anaona ndevu zimeanza kuota, kandevu kamoja tuwili, kama stili waya tunatokeza tokeza hivi, au na binti tumatiti ndio tumeanza kuota ota tuko hivi, anajiona kama ni mtu mzima. Wana tabia kujiona kama mimi nimekuwa, mimi sio mtoto mimi. Sasa hiyo ni hasara yake huyu binti anayesema mimi sio mtoto. Mtoto nani hapa? Sasa mvulana anasikiliza, na ukitempa ukatembea na kijana huyu, mimba huwezi ukaikwepa. Kwanza umeshavunja ungo, alafu kinachofuatia kwa kijana ameshabalehe. Kwa hiyo huyu kijana hata akikutana na mama mtu mzima anampa mimba kabisa. Na binti huyu aliyevunja ungo akikutana hata na kavulana kenzake shuleni na kenyewe kamebalehe, wanabebeshana mimba. Sasa hii ndio mimba za utotoni, kitu ambacho na Mungu alikiona akatoa njia, akasema ni afadhali hao watu wasigusane gusane, lakini ikiwezekana wafanyiwe utaratibu waoane. Sasa ndio mimi nakuja kuwaelekeza namna hiyo. Kabla sijaleta andiko, niombe mabinti na vijana ambao mnaodai mmekuwa, sijui unadai mimi ni mtu mzima. Nitaka niseme tu kwamba huo umri ni tete sana. Hakuna sababu ya kugusana gusana na kuweka mazoea na mtu wa opposite sex au wa jinsia tofauti, kwa sababu mnapogusana gusana na nini hivi inaweza ikawaingiza kwenye mtego wa adui wa shetani kabisa. Mkatembea mnadhani mnajifurahisha, lakini ndio hivyo. Ndio hivyo, huyu atapata mimba, huyu naye amembebesha mimba, lakini hakutakuwa na mpango wa kuoana, maana huyu mtoto yuko form 2, mvulana huyu, huyu msichana yuko darasa la 7, sijui wapi huko. Sasa hata ukimlazimisha kwamba umempa mimba, lazima umuoe. Sasa wanaoanaje watoto hawa wako hivyo? Hiyo haitakuwa ndoa ya maana. Kwa hiyo nikasema kwamba na Mungu aliliona hilo, akasema si vema watu hawa kugusana gusana, kwa sababu kwenye mabano hiyo ndio mimi nayo semaga kwamba ni positive na negative zikigusana cheche lazima ziwake. Kwa sisi tuliosoma physics. Okay, kwa hiyo Wakorinto wa kwanza, hilo ni andiko la kwanza kabisa, usikie Mungu alivyopanga. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Kwa sababu by nature hawa watu wanaweza kwa mfano wakasafiri pamoja kwenye daladala. Hey, binti yuko hapa, kijana yuko hapa. Na kondakta akafanya fujo, watu wameongeza sema kaeni vizuri dada, kaa vizuri, sogea huku, sogea huku. Akajikuta hili paja limempanda la huyu, alafu amebanana wako hivi. Sasa katika mbanano ule mwili unaongea. Mwili unaongea na vijana hawa wako kwenye shida, unaona. Ndio akasema mwanamume asimguse mwanamke na mwanamke asimguse mwanaume, kwa maana wakigusana ni shida. Sasa Mungu akasema ni afadhali hawa watu kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe na kila mwanamume awe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe na kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe. Yaani wakae kama kirasmi sasa katika mpango wa Mungu. Sasa ndio maana mimi naingia kama mchungaji kuwaelekeza waendeje sasa katika utaratibu wa Mungu. Sio kwa sababu imeandikwa hapa kila mtu awe na mke wake na mume wake, watu wanakutana tu wanaenda wanabebana. Sio hivyo. Mhubiri sura ya 4 nikusomee mstari wa 9 mpaka wa 12 usikie Mungu mwenyewe anasema hivi. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 12. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Naona tena wawili wakilala pamoja, hapo atapata moto. Lakini aliye peke yake Tu awezaje kuona moto? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, lakini wawili watampinga. Wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Sasa hii inathibitisha kwamba kuwa wawili ni jambo la Mungu kabisa, lakini tuwaelekeze sasa watoto wasichukuane hovyo hovyo, au wasitafute kienyeji nje ya mpango wa Mungu. Nitaelekeza hapa anapatikanaje huyu mtu. Na hata katika Mwanzo sura ya pili, kwa kuwa mnaandika tuko darasani, Mwanzo sura ya pili ukisoma mstari wa 18 mpaka wa 24 unakuta habari za Adam. Mungu alipokuwa amemweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza Adam, Mungu alikuwa akimtembelea kila wakati wa jua kupunga. Sasa nakueleza kilichopo, lakini aligundua Mungu kwamba hapa huyu Adamu anahitaji mtu wa kumsaidia. Ndio maana akasema si vema mtu huyu awe peke yake. Hakuna asiyejua kilimo kinachosha. Kilimo kinachosha, na Adamu alikuwa anakutwa na Mungu akiwa kwenye hali mbalimbali za mkao. Naona, kwa hiyo akaonekana ampe msaidizi wa kufanana naye. Hiyo historia kila mtu anaijua, ni historia ya uumbaji wa Mungu. Akampa akapitisha kwanza akampitishia viumbe vyote avipe majina. Na majina aliyovipa Adam, Biblia inasema ndio hayo mpaka leo tunavita. Lakini interest ya Mungu haikuwa majina, alikuwa anatazama uso wake. Biblia inasema alikuwa anatazama uso wake kama atapendezwa na kiumbe kimojawapo kati ya hivi, ili akae nacho kama msaidizi. Kumbuka ametangulia kusema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kapitisha kwanza wanyama na viumbe vyote, na anaangalia vinavyopita, anasema wewe utakuwa tembo, wewe utakuwa faru, wewe utakuwa twiga, wewe utakuwa nyumbu. Mungu anaangalia, wewe utakuwa tausi, wewe. Sasa Adamu yeye anavipa majina, vinasonga mbele, hakuna ambacho anaganda maji, anafuatilisha. Hivi faru, hizi hips labda atanifaa. So interest yake Adamu yeye alikuwa anavipa majina, vinapita. Na Mungu, Biblia inasema Mungu akatamka akasema Adamu hakuona kiumbe chochote kati ya hivyo kinachoweza kumfaa akae nacho kama msaidizi. Akampa usingizi mzito. Alipompa usingizi mzito, akatoa ubavu wake katika mbavu zake, akatoa ubavu, akamuumba mwanamke mama yetu Hawa, akamlaza pembeni yake na akamuondolea usingizi wake. Alipotoka usingizini, anamkuta yuko mrembo pale. Mungu bado anatazama uso. Akaona amechangamka, Adamu amechangamka. Kwa sisi tunaosoma vitabu zaidi hapa, akamkumbatia, akamfurahia, akatoa na tamko, hakika wewe ni nyama katika nyama yangu, wewe ni mfupa katika mifupa yangu, utaitwa mwanamke. Na likatoka tamko, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao hawatakuwa wawili tena, watakuwa mwili mmoja. Na alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Vijana, sio kwamba nawawaisha mchukuane, haya mtayakuta sasa huko, mtakutana mimi huyu huyu kwenye mafundisho ya ndoa. Sasa hivi sijawatengenezea ndoa, nawapa utaratibu, na huo ulikuwa ni mpango wa Mungu kabisa mwanangu, kuliko kuzini, kuliko na amesema kwenye Wakorintho wa kwanza nilivyokusomea, asema kwa ajili ya zinaa, kwa sababu ya zinaa, akasema watu wasigusane, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe, kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe. Sasa ruksa. Sasa ruksa, lakini mimi kama mchungaji siwezi kusema sasa ruksa nikawacha hivyo hivyo. Okay. Unapoanza mchakato huo wa kutafuta mwenzi wako kwa usalama zaidi, ninaomba unisikilize kwa makini. Kwa usalama zaidi, lazima uzingatie mambo ya msingi yafuatayo. Na wewe umejicheki kwenye kioo ukaona kabisa, jamani, sasa nadhani imefikia wakati na mimi Mungu akinijalia itakuwa hivi na hivi. Sasa hivi ninadhani vizuri nikapata mwenzangu. Sasa unapoanza kulifikiria hilo, hiyo ni A. B yake mwanangu wa kike au wa kiume, anza kufikiria shughuli yoyote halali ya kujipatia kipato, kwa sababu hili jambo unaloliwaza unaelekea kwenye gharama. Unaelekea kwenye gharama ambazo mimi kama mwalimu wa ndoa nasema gharama za ndoa ni lazima watu wazigawane, lazima watu wasaidiane, na huo ni mpango wa Mungu kabisa. Na tumeona kabisa ndoa ambayo Inamtegemea mtu mmoja achacharika alete mahitaji na mwingine amekaa ni wa kuletewa. Ndoa hii haiwezi kuwa na amani hata kidogo. Na msisahau nimeanzia mbali huko kwenye amani katika ndoa. Na ndoa nyingi hazina amani kwa sababu ya mmoja anakaa kama mnyonyaji, mmoja anakaa kama mtegezi hivi, tegemezi kwa mwenzake. Haiwezekani. Huyu mtu atabeba mzigo, atabeba mzigo, baadaye unamchosha, anataka utue. Na mimi nafundisha ndoa za amani na ndoa za mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu sisahau, nimekusomea Mwanzo ile sura ya 2 ule mstari wa 24, anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo hakuna ndoa za majaribio. Hakuna ndoa za majaribio. Vijana mnielewe. Maandalizi ya kwanza, lazima utafute shughuli yoyote halali ya kujipatia kipato kabisa kabisa. Ni binti, tafuta shughuli yoyote halali ya kujipatia kipato. Huyu bwana mkubwa akija kukuchukua au kukuchumbia akute uko kwenye kazi zako. Nikisema kazi zako sina maana ofisini, kwenye makampuni, kwenye serikali, kwenye taasisi. Nina maana kwamba ujasiriamali pia, shughuli binafsi, kujiajiri, lakini sio mtu wa kukaa nyumbani. Binti uko hivi unatafuta chochote. Na katika hayo mimi nawaambiaga vijana, naposema simaanishi maofisini wala kwenye maviwanda, na maana kwamba Mithali ile sura ya 14 mstari wa 23, kuna andiko moja pale vijana linawatia nguvu au linawatia moyo. Nikwambie, Mithali 14 mstari wa 23 anasema katika kila kazi mna faida, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo, maneno ya upuzi huleta hasara tu. Kwa hiyo vijiwe havina tija kwa lolote lile, awe ni msichana awe ni mvulana. Unaamka asubuhi una mpango wowote, unakaa. Kama ni binti unasema nasubiri kuolewa, halafu nataka niolewe na bosi fulani. Mimi mume wangu naomba Mungu anipe mume ambaye tayari ana gari. Mwanamke kudrive tu. Hizi ni ndoto za mchana ambazo hazina matokeo kabisa. Lakini katika hali halisi kiuhalisia, mwanangu binti, umeona umekuwa mtu mzima kidogo, kama umeshamaliza shule, kama bado unasoma, subiri usome umalize kabisa kabisa. Subiri usome umalize upate kazi yako, utakuja kuolewa uko kwenye kazi yako. Na sijui hicho kipengele nitakipatia sehemu yake mwishoni huko, sielewi, lakini nitaka kusema pia kwamba ni vizuri hawa mabinti zetu na vijana wetu ambao bado mko mashuleni kuhakikisha mnamaliza shule kwanza. Elimu kwanza ikamilike, umalize, alafu ndipo sasa mnaanza kuingia kwenye mchakato huu. Lakini kitu cha kwanza kabisa cha muhimu, maandalizi ya kwanza, hata kabla mjaenda hujamjua ni nani wala fanya shughuli yoyote ujiingizie kipato mwanangu, na ikiwezekana ujipatie na akiba benki kabisa. Ni mtu na akaunti yako benki, ni mtu na tuhela twako, naona basi unakwenda kuwa mke msaidizi, na wewe mume unakwenda kuwa mume msaidizi. Nina maana kwamba mnasaidiana. Mnasaidiana. Kama kijana utawaza kuoa na huna shughuli yoyote halali ya kujiingizia kipato, na nimekuambia huu mradi unaouendea huu unatamka tamka huu, mchakato huu ni gharama tupu, kuanzia kwenye mahari, naona, alafu kuingia kwenye sherehe zake sasa zile, kuna send off, kuna wewe usije ukasahau, manake kama ni mvulana, huyu naye mchumbia anaweza kaleta ombi lake, samani mpenzi wangu sijui nini, sijui mtaitanaje, naona mnaitana hivyo. Sasa unawezaje, unatubusti kwa kiasi gani? Maana send off ni gharama siku hizi. Samani lakini baba mama amenituma niulize, je, unatusaidiaje? Sasa na wewe kujikakamua, usije ukaonekana ni mtu unasema of course milioni hainipigi chenga mimi. Sasa milioni haikupigi chenga, lakini kutoka wapi kama una shughuli yoyote? Lakini kama una shughuli halali unafanya, milioni mimi naitamka moja tu, unaweza ukatamka hata mbili nje ya mahali kabisa, ukatamka kwa sababu na kauwezo kako. Na binti hivyo hivyo, ukijiandaa ukawa na shughuli yako halali, mwanangu, mimi nakuhakikishia unakwenda kuwa na ndoa nzuri sana, kwa sababu utakuwa ni msaidizi, hauwi mzigo.
Na usisahau Mungu akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, sio nitamfanyia mzigo wa kusaidiana naye. Msaidizi, msaidizi sio mzigo. Kwa hiyo binti, una kazi yako, unakuwa msaidizi mzuri. Hilo mlielewi kwa kuwa wote ni Watanzania kwamba sasa hivi hakuna kitu cha bure. Kuanzia maji ya kunywa, kuanzia chakula tunachonunua. Kwa mfano ninyi mnaokaa mjini ambao ndio nina uhakika ndio watazamaji wangu, kwa sababu saa nyingine vijijini hakuna TV hawatazami, lakini ninyi mnaonitazama mko mjini, kila kitu ni mfukoni. Unataka nyanya mfukoni, unataka kitunguu mfukoni, unataka kibiriti mfukoni. Sasa kama ni mfukoni, kwa hela ya nani? Naona sasa kama inatoka kwa mtu mmoja, huo ni mzigo mbaya sana kabisa. Na Wathesalonike wa pili usikie, inawahusu wote wawili, mvulana msichana. Wathesalonike wa pili sura ya pili ya tatu mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema namna hii. Nadhani hili somo mlikuwa mnalisubiri kwa hamu kubwa sana, sasa liko mlangoni. Unaweza ukampigia simu hata mwenzako aweze kuangalia, aweze kujifunza mambo makubwa namna hiyo. Si Wathesalonike wa pili sura ya pili ya tatu mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema namna hii. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Paulo anasema hivi, mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu usikize kwa makini, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula cha mtu yeyote bure, bali kwa tabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimwelemee mtu wa kwenu awaye yote. Hakuna kitu kibaya kama kumwelemea mtu. Kumwelemea mtu unakuwa ni mzigo kwake huyo. Sasa inategemea na moyo mkuu namna gani wa kustahimili huo mzigo kuwa nao mpaka huko mnakwenda. Lakini Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 nishaisoma, lakini wacha nisome kwa ajili ya wakati huu wa kusaidiana. Anasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wanapata ijara njema kwa kazi yao, sio kwa kazi yake, kwa kazi yao. Kwa hiyo hayo ni maandalizi ya kwanza mwanangu, uyajue. Nimesema kabla hujaingia kwenye mchakato wa kutafuta mwenzi wako, hujajua ni nani, hujajua yuko wapi, anza kutafuta shughuli yoyote halali ya kujipatia kipato. Jizoeze kushughulika, jizoeze kuwa mtu wa shughuli. Kwanza unaposhughulika, mambo mawili unapata faida. Jambo la kwanza, uvivu umeshaushinda. Uvivu umeshaushinda. Na hakuna kitu kibaya kama mwanandoa mvivu, awe ni mvulana awe ni msichana. Unaweza ukawa na mama mchapakazi kabisa, lakini mwanaume mzigo. Unaenda mama, unaenda kwenye biashara zako, baba bado amelala. Ni shida hiyo, sio shida kidogo. Naona. Kwa hiyo hilo ni moja, uvivu umeushinda. La pili umelishinda, magonjwa. Unapokuwa busy, safi kabisa. Kwa mimi nawaandalia maisha mazuri wanangu, wajukuu zangu, nawaandalia maisha mazuri ya baadaye. Maisha mazuri ya baadaye. Kwa hiyo hilo mlijue, na nitaka niende nipumzike kwanza. Sasa nikirudi, usiende mbali, nikirudi nimalizie kipengele kilichobaki, lakini hili somo la kijana na mpango wa ndoa mimi naomba ulipende kabisa, na kuja kufika mwisho utakuwa umepata faida kubwa. Niruhusu nikapumzika kidogo.
Baada ya mapumziko mafupi nimerudi ili tumalizie sehemu ya pili, na somo hewani niyo kijana na mpango wa ndoa. Nimesema kijana akishafikia umri wa kuoa, mvulana na msichana umri wa kuolewa, kwa kweli ni vizuri tukawaombea kama tuna uwezo wa kuwaombea, na Mungu awafungulie mlango, kila mtu apate mwenzake kama nilivyotangulia kusema. Lakini nikasema kabla wajaingia kwenye mchakato huo, mambo ya msingi wayasikilize, ninawaeleze. Niko kwa jambo la kwanza kabisa. Mambo ya msingi niwape mwongozo wayazingatie, na ikiwezekana asiwepo hata mmoja wa kwenda nje ya hapo. Ni mpango mzuri, mimi nawatafutia usalama wa kupata mtu original kabisa, apate original yake huyu mtu na apate ndoa ya baadaye nzuri kabisa. Hakuna kitu kibaya kama kukosea kuchagua mwenzi wako. Utakuwa na maisha mabaya sana, hata kama una fedha, umesoma, una kazi nzuri, labda ni mheshimiwa fulani, lakini kwa kuwa ulichukua sio mwenyewe, mbaya sana, alafu utajuta. Ndio saa ingine ndio unasikia wa single mothers, sio kwamba ni wazembe, yani walikosea hapo. Kwa hiyo maisha wanayoishi, anasema afadhali nikae peke yangu kuliko huu mzigo, kuliko hii shida, kuliko huyu shetani, wanaitana wengine shetani. Kwa hiyo ukifuata maelekezo yetu, kwanza kwa umri wangu nadhani nina haki zote za kukushauri, lakini pia ni mchungaji, alafu mwalimu wa ndoa na vijana. Sasa yani una mtu sahihi na ni somo sahihi kusema kweli. Sasa nikasema mambo ya msingi muyasikilize na muyazingatie kabla mjaendelea na mchakato wa kutafuta mwenzi wako. Ndio naendelea nalo la kwanza kabisa, kila mtu, kila binti au ni mvulana, uwe na shughuli yako halali ya kujipatia kipato, kwa sababu maisha unayoyaendea au unayotaka kuyaendea au klabu unayotaka kuingia ni gharama tupu. Nilipokuwa nakwambia hakuna kitu cha bure, unaweza ukadhani kwamba ni mazungumzo tu. Ngoja nikupe andiko Kumbukumbu la Torati usikie. Kumbukumbu la Torati sura ya 2, nikusomee mstari wa 6 kama unaandika, alafu nitakusomea mstari wa 28. Nunueni vyakula kwao kwa fedha mpate kula. Narudia, nunueni vyakula kwao kwa fedha mpate kula, na maji nayo nunueni kwao kwa fedha mpate kunywa. Nasoma, sio kwamba nazungumza. Mstari wa 28 anasema hivi, nawe uniuzie chakula kwa fedha nile, unipe na maji kwa fedha ninywe, ili uniapishe katikati hivyo na kitu kama hicho. Lakini nataka nikwambie maji kwa fedha, chakula kwa fedha. Sasa hivyo umevipata kwa haraka haraka, lakini ukiingia hata nyanya, ukisikia mume wako, mwanangu we binti unayetaka kuolewa, ukisikia mume wako anasema nataka uniwekee tangawizi ya kutosha ikolee kwenye chai. Hakuna shamba la tangawizi hapa wala bustani ya tangawizi, ni kuingia mfukoni. Na ukija kukutana na mimi huko kwenye ndoa yenyewe, ndio utaamini kabisa kwamba hata binti anatakiwa awe na shughuli yake halali ya kujipatia kipato. Kuna mambo ya ziada ambayo unatakiwa uingie kwenye mfuko wako kabisa kumfanyia mume wako. Naona. Kwa hiyo usifurahie tu kwamba nimepata mchumba, mchumba wangu yuko form 4. Huyo mchumba wa form 4 atakusaidia nini kusema kweli? Kwa hiyo hamna shida na hivi kinini hivi. Oh, mwanangu, umalize kwanza masomo, umalize kwanza shule, ndio uanze kwenye mchakato huo. Ukisema uingie kwenye shule, kwenye mambo hayo ukiwa unasoma bado, unachotafuta hapo ni kingine, sio kuolewa. Sio kuolewa. Kwa sababu hata unayemuingiza kwenye mkataba, kwenye harakati hizo na unasoma na yeye anasoma labda, sasa hata kama hasomi ni mtu mzima, lakini wewe ndio unasoma, kwanza utafeli mitihani, lakini unachokitafuta hapa kingine ni mimba za utotoni. Kwa sababu huyu mwanaume hawezi akakusaidia saidia hivyo tu, mnaishaisha hivyo hivyo tu. Kwenye mabano pia unaweza ukakuta unashughulika na mke na mume wa mtu. Kuna kilio kikubwa sana mitaani, wamama wanalalamika, hivi vitoto vya shule hivi, mchungaji ukazie hapo hapo, vimetumalizia waume zetu. Lakini sasa ndio hao wasichana anaingia kwenye mambo haya, anaanza kuyawaza wakati bado wakati wake. Nimesema bado bado.
Hata kama umri unaona umefikia, lakini kama bado unasoma, sahau hayo. Usichanganye masomo na elimu. Hicho ndio kipengele nataka kuingia sasa hivi, kwamba jambo la pili, binti na kijana wa kiume lazima uelewe kabisa. Jambo la pili sasa. La kwanza nimesema uwe na shughuli yako halali ya kujipatia kipato. Jambo la pili, lazima ujue kabisa kwamba njia salama pekee ya kumpata huyu mwenzi wako ni kumuhusisha Mungu. Njia nasema ziko nyingi. Kuna Facebook, kuna niseme kwa jumla, kuna mtandao. Mtu akaingia kwenye mtandao, mwingine anasema nataka mtu wa kunioa. Hata mimi sina simu hapa, lakini unapita pita unakuta mimi natafuta mtu wa kunioa, sijui na umri gani, si au huyo mtu awe na sifa zifuatazo: 1, 2, 3. Nasema ukimchukua kwenye Facebook au kwenye mtandao hujamshirikisha Mungu kabisa, na huyo sio mwenyewe. Alafu mbaya zaidi kwenye mtandao unaweza ukaonyeshwa picha imekatia hapa. Mrembo safi kabisa na dimples, halo, na mwanya anakuchekea hivi. Miguu hamna huku chini. Chukua mtu ana miguu, sasa utafanyaje? Haya mambo mengine mimi nakwambia hapa, sio kwamba asiokuwa na miguu sio mtu, lakini sivyo ulivyotegemea, ila umempenda hapa alivyo. Sasa kwa hiyo kukomesha mitego yote hiyo na kukomesha vitendo vya kutafutana mkiwa masomoni, ingia katika kumtafuta Mungu. Na ndio maana kama mnakumbuka vijana wangu, tangu mwanzo nimesema kijana ambaye atataka kufanikiwa kwenye mambo yake yote, kuoa na kuolewa ikiwa ni mojawapo, lakini pia kupata kazi, lakini pia 1, 2, 3, lazima achague kuishi maisha ya kumcha Mungu kabisa. Hapo ukishatengeneza mtandao wako mzuri na Mungu, mambo yako yatakunyokea. Na sasa inapofikia hitaji kama hili, tayari hapo Mungu sasa yuko tayari kukusaidia. Maana nitakupa maandiko hapa, ninaposema kumcha Mungu, ina maana kwamba Mungu anashughulika na wacha Mungu wake. Sasa mtu ambaye ameamua kuishi anavyotaka, anaishi maisha anayotaka, alafu bado ninavyosema sasa hivi kwamba uombe Mungu, utaombaje Mungu kwa mfano? Na mimi nasema mpango wa Mungu kamilifu au kufanikiwa ukapata mtu sahihi, hebu ingia katika kumhusisha Mungu katika jambo hilo. Ataniona mchungaji, mimi kama unavyoniona ni mtu mzima sasa, nahitaji kuoa au kuolewa, naomba maombi yako au naomba ushauri wako. Sasa mimi naweza kuchukua mzigo, hata wenzangu mnanisikiliza, tuwaombee watoto wetu wapate wenzi wao. Ni mpango wa Mungu kabisa huo, na kuwashauri wao wenyewe waingie kwenye maombi. Sasa ataingiaje kwenye maombi kama hamjui Mungu na hataki Mungu, ila anataka mke, anataka mume? Ndio maana nilitangulia na hilo somo la kuishi maisha ya kumcha Mungu. Lakini niseme tu kwamba kwa nini nasema Mungu kamuhusishe, ni kwa sababu yeye ndiye anajua mtu wako mahali alipo. Wala usimwendee Mungu kwa kuona hivi ukamwelekeza, ukampa na jina. Jina nipe mimi Mutashi kama unataka, lakini sio Mungu. Mungu simpe majina. Sisi tunamwendea Mungu. Nitakuja kukuelekeza huku tunaingiaje kuongea na Mungu kwa maombi. Lakini ninachotaka kusema hapa kwamba yeye ndiye anajua huyu mtu wako yuko wapi, original yako iko wapi. Mithali 19 ule mstari wa 14 kuna andiko pale. Anasema nyumba, mali, hivyo ni vitu ambavyo na mtu anaweza karithishwa na babaye. Mithali 14 mstari wa Mithali 19 mstari wa 14. Nyumba, fedha, mali, hivi ni vitu mtu anaweza karithishwa na babaye. Lakini mke mwenye busara, na mimi naongezea nasema na mume mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Sasa kama hupewa na Bwana, sio kukaa hivi unasema Bwana ulisema kabisa kwamba utanipa, wewe ndio unaye, nasubiri unipe. Sio kweli. Nitakuelekeza hapa namna ya kufanya. Na Mithali 18 mstari wa 22, Mithali 18 mstari wa 22, Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, tena ajipatia kibali, apata kibali mbele za Bwana. Sasa kama ni kitu chema, kama unapata kibali, ina maana kuna mambo mengine ulikuwa unakwama kwa sababu ulikuwa hujaolewa. Kuna mambo mengine unakwama kijana kwa sababu ulikuwa hujaoa. Huna kibali. Lakini hebu tangaza sera hiyo ya kuoa.
Ufuate utaratibu niliokupa hapa. Kwanza una shughuli yako halali ya kujipatia kipato, alafu hapo umeshagundua ni Bwana anahusika, ukamhusisha, ukampata mwenzi wako. Sasa utaona mipango inavyonyoka sasa, mipango inavyonyoka sasa. Na vijana wengi ni mashahidi wangu na mnaniunga mkono ninaposema kabla hujaoa kuna mambo mengi yamesimama kabisa au yamekwama. Lakini ukishaoa milango inafunguka. Kwa mfano, vijana wengi wanatafuta chumba cha kupanga. Lakini swali la kwanza, umeoa? Ah, sasa hapo mwenye nyumba hiyo, sasa hii issue nyingine. Sio issue nyingine, mwanangu, nataka vyumba vipo, nyumba hapa kuna vingine hapa ni, lakini tunataka mtu ambaye ameoa. Alafu anamaliza, hatutaki muhuni. Yaani unaitwa muhuni hata kama umesoma, hata kama una kazi yako nzuri. Lakini anasema hatutaki wahuni bwana. Kama umeoa, wewe siku ukioa mwanangu, vyumba vipo hapa. Lakini kama hujaoa, hapana. Labda endelea kutafuta. Sasa ukioa nyumba hiyo tena unachukua yote kabisa. Alafu kazi saa nyingine umesoma na vyeti vyako hujapata kazi. Hujapata kazi, Mungu anasubiri upate mwenzako, upate kibali. Mungu ndiye anajua. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo kabla hujaoa, kabla hujaolewa, mwanangu wewe ni shahidi, yanaweza akasimama, lakini ukishaoa, kwa wale ambao wameshaoa wananiunga mkono na wanaweza kawa mashuhuda wangu. Mchungaji, unachokisema ni kweli. Mimi nakumbuka kabla sijaoa, anasema mtu, sio mimi. Anasema kabla sijaoa mchungaji, kwa kweli nilikuwa nahitaji hata ninunue gari kabisa, hata nimejaribu wakati fulani kukopa lakini haikuwezekana. Lakini mchungaji, amini usiamini, tangu yani nilipooa ikupita hata miezi miwili gari nikapata, nikapanda na cheo. Unajua mambo mengine yanakuwa yako kwenye nyota ya mwenzako, sijui nisemeje, yani Mungu alivyopanga, Mungu alivyopanga. Ukamhusisha Mungu kwa maana hiyo, na ili Mungu asikie lazima uwe akusikie, ni lazima uwe katika maisha ya kumcha Mungu. Na nilisema kuishi maisha ya kumcha Mungu ni uchaguzi wa mtu, pamoja na kwamba utahubiriwa, wako watu wanahubiriwa lakini hawataki kusikia. Wengine wanafikiri kuokoka ni dini fulani, na mimi nasema kuokoka sio dini fulani. Kuokoka ni mpango wa Mungu kabisa, kwa sababu Mungu hajamtuma Yesu kwa ajili ya Wakristo fulani hivi au watu maalum fulani hivi. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi wote na hana upendeleo katika hilo. Ndio maana amesema kila mwaminie. Kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanawe wa pekee, aliupenda ulimwengu akamtuma mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Kila mwaminie, asiyemwamini sasa ugomvi uko wapi? Kwa hiyo shoti iko hapo kwamba humwamini, kwa hiyo mambo mengi yatakwama. Lakini ukishamwamini, uzima, apate uzima wa milele, lakini apate maisha ya heri hapa juu ya uso wa dunia. Maisha ya heri yenyewe mojawapo ndio hii, kumuita akaitika, kumtafuta akapatikana. Mnakuwa kwenye mahusiano mazuri na Mungu. Niwekeje hilo? Yaani unakuwa kwenye mtandao mzuri na Mungu, kwa sababu ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 31 anasema Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Naona. Na ukisoma Mithali 15:29 hivyo hivyo, sikio la Bwana liko kwao wamchao kabisa kabisa, wenye haki wake anawasikiliza. Hiyo ni Mithali 19:29. Sikio la Bwana liko juu ya wenye haki wake, anawasikiliza, anasikiliza maombi yao. Sasa mpaka uwe mwenye haki. Huwezi ukawa ni kijana mvuta bangi, kijana mlevi, kijana mzinzi. Sasa safari uzinzi umekuchosha, ndio nataka kuoa binti, lakini washerati huku na huku, alafu naomba Mungu. Utaomba Mungu kwa lugha ipi? Kwa sababu maombi ni mawasiliano kati ya mtakatifu na Mungu, wala sio kati ya mtu na Mungu, kwa sababu hawasikii wenye dhambi. Nimekupa andiko Yohana 9:31. Yesu akasema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kusali na kuomba. Jambo kubwa lazima ufunge na kuomba. Sasa unapofunga na kuomba, maana swali ambalo nalisubiri watu wataniuliza, baba umesema tuombe, lakini nitajuaje ni huyu? Nitajuaje ni huyu? Mimi haya maswali yote nataka niyajibu kwa maelezo yangu haya. Kwanza kabisa lazima umwamini Kristo kwamba yupo.
na anawapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo imani ni kitu cha kwanza anakitazama. Je, unaomba una imani kamilifu au ndani yake una mashaka? Maana kuna kuomba ile kunifurahisha mimi kama mchungaji wako, lakini je, unaamini unayemuomba anaweza akafanya? Unaamini unayemuomba majibu yapo? Maana tunaposema imani, usisahau tafsiri yake ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Hayapo sasa hivi hatuyaoni, lakini kwa kuwa unaamini yapo. Mume wako unayemuomba Bwana akupe hayupo hapa, lakini yupo mahali fulani, Mungu ndiye anajua. Anaweza akawa China anasoma, anaweza akawa bado yuko mahala, anaweza moja mbili tatu, anaweza akawa wako mji fulani na wazazi wake wanasubiri kuhamishiwa hapo ulipo. Hayo nayo nimeyaona. Yaani wewe omba kwa imani pasipo shaka yoyote, utaona majibu. Kwa hiyo kitu cha kwanza nakitazama kwenye maombi yenu vijana. Mvulana unanitazama, unanisikiliza, binti unanitazama, unapoingia kuomba, maana tumesikia anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo omba, lakini kitu cha kwanza ni imani. Marko 11 neno linasema namna hii. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yeye yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Mke huyu atakuwa wako, mume huyu atakuwa wako. Amini. Na hujamjua ni Geoffrey, au hujamjua ni Jose, au hujamjua ni Marko, lakini yupo. Mungu anajua mahali alipo, kwa sababu unamuomba Mungu kwa imani. Na mahali pengine kwenye Yakobo nitakupa andiko hapa, anasema mtu akiwa na shaka asitarajie kupokea kitu kwa Bwana. Ndio maana utaona watu wanaomba, tena watu wananijia, hata mimi kabisa mwalimu wa masomo haya, lakini mwalimu umesema tuombe, mimi huu ni mwaka wa 3 mchungaji, naomba tena kwa kufunga na kuomba lakini sioni dalili. Sasa sijui unanishaurije mchungaji, au nibebee mzigo sasa? Lakini anaweza akawa anaomba kweli miaka 3 kama anavyosema, lakini amejaa shaka, haamini kama anachoomba kipo, au anaomba kwa kumwelekeza Mungu kabisa na majina ya watu. Mungu haendi kwa hivyo. Tunamwendea Mungu kwa imani, tena pasipo shaka yoyote. Yakobo, nikusomee Yakobo sura ya kwanza. Niko kwenye kipengele cha imani. Unapoingia kuomba, hebu uamini kwamba huyo unayemwendea anaweza. Tena kabla sijaenda Yakobo, labda nikusomee hiyo Waibrania kwanza ile 11 mstari wa 6. Usikie. Waibrania 11 mstari wa 6 anasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Uamini yupo. Huna cha kupoteza ukiamini yupo. Na mtu anasema hayupo, lakini wewe unaamini yupo. Sasa Yakobo ndiye anasema bila shaka yoyote. Yakobo sura ya kwanza nikusomee ule mstari wa 5 mpaka wa 7. Neno linasema namna, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima. Unaweza ukasema mtu wa kwenu kama anataka kuoa au kuolewa, Na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Naona ukishaweka mashaka unafuta maombi yako yote. Bila imani hapo unahangaika bure bila sababu na hakuna kitu utakachopata. Kwa hiyo hilo mlijue, imani kabisa, imani Ni kitu cha kwanza kabisa kinaangaliwa. Lakini katika maombi lazima usubiri majibu ya Mungu. Subiri majibu ya Mungu. Sasa ndio inakuja kwenye lile swali. Mtu anaposema sasa Mungu mchungaji, nitapataje, nitajuaje ni nani, nitajuaje ni fulani? Sasa Mungu yuko tayari kukujia katika maono akakuonyesha na kuthibitishia ni huyo. Kuna njia mbili Mungu anazitumia. Anatumia maono, anatumia ndoto. Na utamjua kabisa kwamba ni huyu na hutakosea. Na kwa kuwa viongozi tupo, nitakuja kueleza huku baadaye huku. Unapokuwa umeota ndoto au Bwana amekutokea kwenye maono, umemjua ni huyu, uruhusiwi kumwambia mtu yoyote. Hiyo sentensi nimeiwaisha, lakini ilikuwepo mbele huko. Uruhusiwi kumshirikisha mtu yoyote zaidi ya mtumishi wa Mungu anayekuchunga au anayekulea. Sababu sisi watumishi wa Mungu, Mungu ametupa mambo mengi. Kutafsiri hizo ndoto, kuipima hilo jibu lako uliloomba Mungu sasa amekuletea jibu, nalipima kuona ni lenyewe limetoka kwa Mungu au kwa shetani. Kwa sababu unapokuwa unaomba vile na ni hitaji lako la muhimu, shetani naye yuko pembeni pale, yuko tayari kupandikiza vitu vyake pale. Inategemea wewe unaomba kwenye hali gani. Sasa kama unaomba una mashaka kibao, alafu humwamini Mungu, alafu na maisha unayoendesha unajua we mwenyewe, shetani kwa nini asiingize mtu wake pale? Na kwa kuwa una shida na unahitaji hilo kubwa, ukajikuta umemchukua huyo, ukasema Mungu alijibu. Mchungaji ulisema tuombe, nimeomba na amenionyesha kabisa ni huyu huyu mchungaji, kama hautaniruhusu niolewe naye mimi najiua. Mimi naambia mwanangu, sasa kwa nini kujiua? Nenda. Lakini sio sawa, mtoto akililia wembe mpe, huyo sio mzazi mzuri. Mimi nasema sikupi wembe. Hapana, mimi nakwambia acha, sio huyu. Sababu sisi tuna uwezo wa kutafsiri hizi ndoto. Kwa hiyo hayo maono, hizo ndoto, mshirikishe mtumishi wa Mungu anayekuchunga. Naishia hapa kwa leo. Nikija tu sasa nimekuweka kwenye hitaji kubwa sana la kutaka kujua ni nani. Nimeomba ni kweli, nimefunga ni kweli mchungaji, majibu yamekuja. Kwanza yanakujaje? Alafu nafanyaje? Alafu namtambuaje ni huyu? Na kuachia hapo, uwe na hamu na shauku ya kuona sehemu inayofuatia. Hey! Mungu akubariki sana mwanangu. Najua na watu wazima mnanitazama, muwasaidie watoto wenu wa kike na wa kiume huko mnaokaa na watoto wenu wamefikia umri wa kuoa au kuolewa, muwasaidieni. Mimi nilikuwa naongea na wenyewe walengwa mubashara. Ninaongea na kijana anataka kuoa, naongea na binti anataka kuolewa mubashara hivi. Namba yangu ya simu niitoe, muendelee kunipigia, tuendelee kuwasiliana. Lakini somo lijalo nitaanzia hapo hapo. Ndoto, maono, utajuaje? Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutash. Nachunga kanisa EAGT Kiloleli hapa Mwanza, na mimi naomba tu namba yangu ya simu nikupe ili uweze kunitafuta, tushauriane, tuendelee kuwasiliana. 0767 493 793. 4 0767, narudia 0767 493 793. Na namba nyingine 0784 493 793. Na nikwambie kabisa kwamba kipindi hiki kinakuja hewani, Jamii na Maadili, kila siku ya Jumatano saa 4 mpaka saa 5 asubuhi. Kila siku ya Jumatano saa 4 mpaka saa 5 asubuhi, na marudio yake ni Jumamosi, kila Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30 mchana. Sibuka TV. Sibuka TV utaipata katika kingamuzi cha Azam. Utaona orodha ya channels pale kwenye Azam. Anaanza all channels, Azam channels, inakuja sports, inakuja katuni, inakuja filmi, inakuja inakwenda kwenda kwenda. Sasa shuka nazo mpaka regional, religion, inafuatia other channels. Namba 1 hapo hapo unaipata Sibuka. Kwa hiyo wenye antena nadhani hamtatupata, lakini wenye dish, wenye madishi ndio wanatupata kirahisi.
Lakini pia tuna radio EAGT, tuna radio iko Lindi. Tuna Lindi, kuna Sibuka Radio iko Lindi, mkoa wa Lindi. Nadhani mikoa ya kusini sasa wanafaidika kama ni Lindi na Mtwara. Msiache kuisikiliza redio yetu pendwa, iko huko na tunazidi kupanda. Iko siku tutajikuta nchi nzima tuna redio, tuna TV. Muendelee kutuombea, muendelee kutuombea na Mungu awabariki sana. Nikuache katika maombi, nikuombee, nikuache katika mikono ya Bwana. Baba Mtakatifu, Bwana wa uzima wetu, na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu. Najua na kazi nyingi sana na mambo mengi ya muhimu, lakini ameacha yote akaketi kukusikiliza wewe na kukutazama kwa njia yangu mimi. Mengi umenipa, nimewapa wote na wote tumepata faida. Ninaomba uwasaidie. Kama kuna mabinti, kama kuna vijana wanahitaji hilo la kupata mwenzi wao, basi hii tafsiri walioisikia kwangu iwe kidogo hiyo, lakini endelea kuwapa tafsiri kamili na kuwapa msingi mzuri zaidi na kuendelea kusema nao. Lakini sio hivyo tu, ninaomba ufungue milango na madirisha mbinguni, kila mmoja afanikiwe, apate mwenzi wake kupitia masomo haya. Hata acha kukupa utukufu na hata acha kushuhudia kwamba hakika masomo haya yamemsaidia. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu akubariki sana.
EAGT.